Guys, leo wacha tu introduce officially. Sasa shani hwende Nderani kaikai. NDERANI Havyoga during my schooling. Naweza waambia pita za hapa na pale, akaja headmaster mmoja anaitwa Bwana Said Mahanga. Huyu ndio mwalimu mkuu wa mwisho tulikuwa naye pale Wenje Primary, na nikapiga piga pale kama nilivyowaambia mpaka darasa la 7. Mr. Mahanga alikuwa mwalimu mmoja fit sana. Alivyoshika Wenje Primary, I think nikiwa darasa la 4 mpaka darasa la 7 pale. Mbona shule ilinyoka? Lakini wacha hapo pa kunyoka shule sasa. Kuna uzuri mwingine wenye yani alikuja nao. Ujue basi Mr. Mahanga kawa Nderani. Guess what? Alikuwa na mabinti kama si watatu wanne. Yaani kila binti ni binti. Yaani walikuwa wako fit. Zena, Mwanarusi, Alako. Alafu kingine kadogo. Okay, Alako na mwingine walikuwa bado wadogo, so hatutaongelea sana. Zena na aliniletea competition. Unajua mimi nilikuwa naishazoea tu kwamba mambo na top student nini nini, mna perform fit class. Unajua wewe ndo bingwa yani. Sasa Zena alivyokuja kidogo akaanza kutatiza system. Akaanza kupindua serikali. Sasa ikabidi class competition ikaenda high. Zena ni Zena, mimi ni mimi. Yani unajua kuna ile. So ikabidi sasa ni kung'ang'ana. Alafu ujue Zena kama Zena, babake ndio headmaster, mamake ndio mwalimu wetu wa somo la Kiingereza. So yani huyu ni mtoto wa walimu wawili. Alafu kuna mimi mtoto wa mkulima. Yaani ukiambiwa zile mavitabu vitabu, ma text, ma revision na nini hamna. Alafu sasa kuna huyu wazazi wako kwa payslip mazee. So home tuition, books nini, yani haikuwa eti ni tatizo. Lakini tuachane na hayo, of course unajua kama hii inapiga vizuri with or without revision books, unapiga tu na zile resource kidogo za shule, alafu unafanya vizuri kama wewe. Sasa Zena tuko naye class, mchopii vizuri, anafanya mambo yake. Alafu sasa kuna Mwanarusi. Yaani Mwanarusi alikuwa tu sasa ako nyuma yetu, lakini mtoto faini. Alafu kuna vile mimi sasa ile kujituma. Okay, of course unajua kitu mpya ikija mtaani haukui peke yako. Mnakuwa eti hey, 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 kila mtu, lakini mimi nilikuwa na ile concentration kama concentration. But I was young. Unajua ile kukaa naye hivi hivi, yani unajieleza venye inatakikana, yenyewe haikuwa imechora kabisa. But alielewa kama msela mbona ako sawa sana. Lakini imebidi tu iliishaishia hivyo, especially sasa sijamalizia Wenje Primary ni as I was growing old, as I was maturing hapa na pale kidogo, line moja mbili tatu eti nikijisharpen mimi nikaisha zangu. So ikabidi story Mwanarusi tena. Unajua nishaanza safari na Wandera, lakini sasa hizi safari unajua unapiga alafu uelewi kusudi. Yeah, so nikaja Kone Primary. Kaangalia pale Kone Primary, kaangukia Mndera mwingine tena, Adila Hero. Adila Hero alikuwa mtoto fiti.
Yaani anakuja class, yani anakuja class kama yeye. Ama nitaje watu waulizwe. Unajua, nimepiga class na kina Mashilo Isa. Kina Bashora Madawa, brother yake, twin brother yake Idi. Au pia ni Wandera wenzake. Okay, apart from Mashilo of course ni Mzubaki. So unajua Adila, nikaa naangalia ile hesabu nikasema vile nimeanza na Wandera na leo nimekuja Zubakini, sitaki kupoteza ile focus, lazima bado ni maintain pale kwa Wandera. Lakini Adila naye alikuwa yule mtoto yani ashikiki mita kabisa yani. Unajua. Alafu kuna vile ananiangalianga, we dogo wewe, bado hujafika makamo haya na nini. So yenyewe haikuwa mission mzuri. And I can tell you for free, for as much as unamweka Adila mahali yenye unajua hii ngoma, hata unaona tu future iko bright tu, unajua. Ama sijui niseme Adila na wewe kwani ulikuwa unafikiriaje fikiriaje bana? Unakujanga klasi alafu hiyo hii blouse unajua kuna vile ilikuwa inashika, alafu hizi vifungo za hapa sijui ndo zinafanyaje vile zina ya, alafu unajua mkiwa class 8 bado nyinyi bado mko unajua, alafu mambo yalikuwa fiti. Unfortunately. Ushasikia nakula kwa macho, ndo hiyo sasa. Not even a single day hivi. Eti mimi akaambia Adila, wewe bana Adila, mimi kuna vyenye bana. Haikuwahi tokea by the way. Panic mode, no confidence, bla bla bla, woga. Na Adila pia ikapita sasa. Mimi kaanza ku give up bana bana, NDERANI twamba vyoga dwami sasa na ni kwa mwoga kweli bana. Aodho blanda. Mwanarusi kule blanda. Leo Adila ndo huyu again. Ngoma yes, ngoma blanda. Na ndo hivyo class 8 ikapita pa, mimi kaingia zangu high school. Kudunga kule tulipokuwa pale Wenje Primary, kazini mmoja mambo mbaya pia. Wakina Mwanarusi alikuwa anaitwa Hanyara, tulikuwa naye pale primary. Sasa unajua kufika high school, Hanyara akanijoin high school. Mahali niko tulikuwa wote. Sasa unajua huku nyuma already cousin sister yake mdogo na yeye, sasa unajua kuna venye haiwezi work, but pale palikuwa na Wandera wawili watatu pia. So kapiga ma selections zangu, kapiga Nyara nani, unajua of course the list was long, siwezi sema eti nani nani nani. Guess what? One day one time, yani mimi tu na sahani yangu naenda zangu, unajua ni ile mida ya unasemaje? Mida ya sapa. So naisha zangu DH fresh, nikapate sapa yangu niwahi class preps. Kaona mwana fresh anabingirisha mtungi, yani mwana alikuwa safi. Nyuma kuna future, mbele kuna future. Unajua? Nasema sasa tena chupa soda hii yatoka wapi bana? Tutaangalia la kula ama sasa ikabidi kaita mchizeni wangu Kasimu. Kasimu pia ako pale Tharasa, naye pia ni wa Kitere. Beshte yangu moja fiti sana. Kwanza mtoto vipi yule? Okay. Alikuwa mtoto mjini, amevaa, hajavaa sare za shule na nini. Mtoto wa wapi yule? Nitoka naona ametoka hapa DH. Bwana yule mtoto wa mzee Saidi bana, mpishi wetu hapa anaitwa Zainabu. Halafu kunaendaje? Akanambia brother yake tuko naye hapa, hata uko naye pale dom kwako. Hey, okay, akoje koje? Akanambia mtoto si mbaya. Bidii yako tu kidogo, lakini ukaa ukijua mtoto bado ako primary school bana. Aha. Kanichanganya. Yaani ngoma imeiva na bado na unajua hapo ndo mimi niko form ngapi? Form 2. Sasa form 2, kwa primary, alafu primary at least wapi wapi? Ati darasa la 6. Class 6 bwana, na mimi wapi na wapi?
We bwana, kitu kizuri hakijui mipaka. Mapenzi haijui mipaka, sijui nini. Kwanza Nderani sasa hakujui mipaka. Ah, nikasema sawa bana, taangalia maybe darasa ni la sita, lakini miaka ni juu ya ngazi, ni juu ya gorofa. So kama miaka itaruhusu, sisi darasa tuangalie. So mi kawai fresh mtoto nini, maswali mbili tatu, kuna ile kujuana kidogo. Ah, haikuchukua muda bana. Finally, for the first time. Jamaa, nimeangukia Mndera bana. Mndera. Yeah. So officially Zainab, okay, citizenship yao ni ya Tarasa kule, lakini home ground ni Kitere. Kitere, Kitere. Kitere yenyewe. Yenyewe Kitere niko na historia na wewe Kitere. Asante sana. But yeah. Zainab 1 2 3 1 2 3, tukapush fiti nini. Oye, mtoto ameiva yani unajua. Sasa kuhepa si hizi ni zile. Yaani mimi ni kama vile hakuna siku siepangi chuo na usiku. Maswala night preps nayo nikapiga X. Zainab, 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 Zainab. Mtoto alikufa kukufa. Kaambia yule Zainab mimi naongelea ni Zainabu mtoto mmoja fiti, nyinyi wacheni. Hatari. But unajua nini? Mnasemanga tusiguse mlima. For over 1 year boys wenu hakugusa mlima. Wachana na hii serikali, hii serikali mnasikia serikali imegusa mlima. Jamaa, so funny. Mlima z. Anyway, kwa nini hatujagusa mlima? As much as Zainab alikuwa mtoto fiti, but kuna venye kidogo mi ni mtu bado nilikuwa niko na fear back then. And story yake pale mtaani ilikuwa yani ilikuwa kidogo, ilikuwa pana. Alikuwa na sifa, yani alikuwa na sifa. Alikuwa na sifa ya juu chini, alikuwa na sifa ya katikati, yani pembe zote, yani unasikia tu Zainab sifa hii, sifa ile ile. Sasa unajua alafu itakuwaje bana, yenyewe kitu imeiva, lakini kuna msemo mmoja nikikumbuka pale primary kwa naupenda sana kwa nje, anasemanga uzuri wa mkakasi kumbe ndani kipande cha mti, na wazungu hawajabakisha akisema not all that glitters are gold. Sasa mimi naye ujinga wangu na kila kitu yangu nikasema he, kwa hizi misemo dada, hebu acha nisijifanye mjuaji bana, nitulie nipige zangu ya high school nitoke niingie zangu mtaani. Ndo hivyo ikabidi in less than 2 years nika terminate contract. Yeah. Nikaangalia zangu za chuo, kamalizana, kaingia zangu mtaani. But to be honest, at some point kasema wacheni tutafute Zainab, nowhere to be seen, nowhere to be seen. Fortunately, ile tu out of the blues, Zainab ndo huyo anakutafuta online. Naangalia huyu mtoto wa wapi, yani amejaza, amekuwa zinga, yani unajua ile amekuwa zinga, amekuwa mama, yani nasemaje, amenona. Alafu anauliza, unanijua? I'm like, ah, vipi tena? Sa kamba mimi sikujui bana, yani naona yenyewe kuna kitu inakuja, kuna picha, lakini bwana, kwani Khadija Kopa? Karambia Zainabu nawe, Zainab bwana, yani wewe sasa unaweza sahau kila kitu hata kama hujagusa mlima. Zainab, unafura ukienda wapi? I'm like, now, kwani si ni life? Okay, uko wapi? Niko Gulf. Oh, uko Gulf. Maisha? Ah, bwana, wewe wacha wacha bana. Mimi nimepata mjunior mmoja in the long run. So niko huko natafuta maisha. Nikamwambia hongera. Je, na si ni maisha.
Jamaa Haudha alienda, Zainab pia alienda. Edwenderani kuno jamani. Hetabu hii. Only the other day sasa, yani unapata fursa ya kwenda Kitere. Imagine tumeenda Kitere siasa. Yani bosi ametutuma, yani unajua nikiongelea boss, siongeleagi story kidogo. Ameniambia kijana, na kutumia pesa. Kutumia pesa kidogo kijana. There is a team. Chukueni gari zote tatu branded, endeni Tana Delta mkapige siasa. Na kutumia team mtapanga program, mtakuwa mnani update. Okay, boss. So as the leader of the team, tukaile kuzunguka. Wakasema tunaingia Kitere. Nikasema oh, basi. Madam naenda Kitere. Vizuri sana. But unfortunately hiyo ilikuwa juzi juzi tu, so hainge make sense sana because already I was a bit occupied in one way or the other, so Kitere haingenifaa tena. Yeah, and I can tell you for a fact, Kitere tulienda kapiga siasa endera jamani, hawakuhuyuba. Nilidanda ile gari ya public address pale nyuma. Dereva kupiga kona la kwanza, la pili alinirusha nikawa niko kwa hewa hivi. Lakini mimi nani? Ngo, siachilii gari hapa, maana ile kikosi iko nyuma inakuja mazee. Wewe ukidunda chini shauri yako. Lakini hawa Ndera hawa wanasahau kwamba kijana wao niko na historia na wao tena. Kitere wewe, Kitere wewe.